Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Mimi naitwa Wakili Hamza Jabir kutoka Avis Legal. Ndugu mtangazaji, kama ulivyoniuliza kuhusu hiyo issue ya utakatishaji fedha, kwa hali ya kawaida tu na kwa maelezo ya kawaida tu ni kwamba utakatishaji fedha ni ile hali tu ya mtu au watu au kampuni kujipatia mali au fedha, nikasema kwa hivyo, lakini hizo fedha anazozipata amezipata kwa njia isiyo kihalali, lakini anachokifanya ni kuweza kuitakatisha ile pesa, kukimbia mkondo wa sheria. Na hii inafanyika sana hapa nchini, na ndio maana mnajua au mnafahamu kwamba watu wengi sana wamekamatwa na kuna kesi nyingi hapa tunavyoongea mimi na wewe ziko pale Kisutu mahakamani. Watu wengi wamekuwa convicted, wamekuwa charged na hili kosa la money laundering. Hii money laundering kama nilivyokwisha kusema ni kwamba inamuhusu mtu individual, lakini vile vile na makampuni kama tulivyokuwa tumeshasema awali. Kampuni linafanyeje na mtu anafanyeje? Kama nilivyokuwa kusema tu, mtu anaweza kama mfanyakazi wa serikali, mtu anaweza kuwa raia tu wa kawaida, lakini kwa mfano anaweza akawa ni mtu muuza madawa ya kulevya, anapata pesa nyingi, lakini zile pesa anapozipata chanzo chake ni haramu ambayo sheria haitambui. Anachukua zile pesa anaenda nazo, anaenda kufanya investment, anajenga majumba mengi. Kwa hali ya kawaida watu wakimuona na majumba wanaona huyu source of income ni ya kawaida, kumbe ametakatisha pesa. Sasa mkondo wa sheria ukichukua nafasi yake, mtu huyu lazima afikishwe kwenye vyombo vya dola. Vile vile makampuni, mnafahamu kuna makampuni mbalimbali. Makampuni nayo hivyo hivyo yanaweza akajiingiza kwa namna moja au nyingine kutakatisha pesa kwa njia yoyote, kujipatia mali, kuvipatia vitu kwenye kampuni, lakini wanajipatia kwa njia ambayo isiyokuwa halali, kujinufaisha kwenye kampuni yao. Nafikiri hii ni general overview ya money laundering. Kwa hali ya kawaida siwezi kusema kwamba kutakuwa na kiwango rasmi ambacho mtu anakuwa nacho ndio utasema kwamba ametakatisha pesa, la asha. Tunachoangalia ni kwamba hii pesa huyu mtu ameipata vipi na hizi mali alizokuwa nazo ameinvest vipi. Pale ndio tunapokuja kugundua kwamba, na wale wataalamu ambao wanafanya uchunguzi kwenye shauri hili wanakuja kugundua na kusema kwamba siku ya siku kwamba wewe umetakatisha fedha. Baada ya kufanya uchunguzi wao wanakuja kugundua kwamba umepata pesa kwa njia isiyokuwa halali, umejipatia pesa kwa njia za mkato. Kwa Waswahili wanasema njia ya panya ambayo hairuhusiwi kisheria, na unachokifanya wewe una escape au unakimbia mkondo wa sheria usikufikie. Sheria yetu ya makosa ya jinai na sheria yetu ya makosa ya mwenendo mzima wa mambo haya ya money laundering ya Tanzania inasema kwamba mtu kama amefanya makosa kama hayo na akagundulika baada ya kufanya uchunguzi wa kina na ikajulikana kabisa kwa vielelezo vyote kwamba huyu mtu amefanya money laundering au amelazimisha pesa ambayo haikuwa rasmi, anatakiwa alipe fine. Lakini vile vile tunapoongelea makampuni inategemea na ile property aliyoipata. Kwa kampuni kama kampuni inaweza ikatoa fine isiyopungua milioni 500, inaenda mpaka bilioni 1 kwa kampuni. Lakini tunaangalia, je, kampuni hii imejipatia nini kwenye utakatishaji wa fedha? Tunaweza kugundua sasa kwamba ghorofa fulani lililoko maeneo fulani, kampuni hii ndio imejipatia na ndio imetakatisha fedha. Sasa tunachoangalia ni kitu simple tu, thamani ya lile jengo kwa wakati ule, kwa masoko ya wakati ule, hawa watu watalipa mara tatu ya thamani ya lile jengo ambalo lipo pale. La kuongezea tu ni kwamba mtu yeyote ambaye anachajiwa na utakatishaji fedha hawezi kupata haki ya msingi ya kupata dhamana. Hakuna dhamana kwenye swala la utakatishaji fedha, na ndio maana mnaona kesi nyingi ambazo watu wamekamatwa wako pale Kisutu hawajaweza kupata dhamana.
Ukikamatwa na kosa kama hili, ni kosa ambalo kubwa kubwa sana, na watu wengi wanasumbuka mpaka sasa hivi tunavyoongea. Kuna kesi nyingi na watu wengi wameathirika na mambo haya. Lakini vile vile kuongezea tu ni kwamba jamii ya Watanzania na kosa hili lilivyo, watu wengi hawajui, na watu wengine wanakuta wapo mahakamani mpaka saa hizi wamefanya makosa haya pasipo kujua kwamba ni kosa. Wameingizwa tu maybe na ndugu zao na rafiki zao, wamepewa pesa ambazo walikuwa wajui zimetoka chanzo chake pesa hizi ni nini. Sasa siku ya siku unakuja kugundulika kwamba kumbe ni utakatishaji fedha. Mimi kama mwanasheria nilikuwa tu natoa ushauri wa kwamba watu waweze kujua, waweze kufuatilia, waulize wanapokuwa wamepelekewa tu pesa zisizokuwa na msingi. Kama una rafiki, una ndugu, unafanya kazi kwenye kampuni, lazima uzijue zile transaction kwa kina zaidi. Usijiingize tu, manake ukiwa tu mtu ambaye unaona tu unapewa pesa na ndugu yako, pesa nyingi ambazo hujui chanzo chake ni nini, at the end unaweza ukajikuta na wewe unakuwa miongoni mwa watu hao. Na kama nilivyokwisha kusema kwamba athari yake ni kubwa, sio ndogo. Sheria ikichukua mkondo wake, utapoteza ndugu na jamaa na marafiki.